Mungu ana kanuni ya kwake.
Ndiyo Bwana.
Shetani pia ana kanuni ya kwake.
Ndiyo.
Mungu anapotaka kufanya kitu lazima ainue mtu ambaye yuko upande wake ili apate kuachilia package au menu kwa ajili ya watu wake.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tunaona Mungu aliachilia msukumo ndani ya Danieli ya kwamba asome vitabu ili aweze kupata roho wa ufahamu.
Amen.
Huyu roho wa ufahamu akawa amemjulisha mtumishi wake Danieli ya kwamba taifa hili la Israeli au mji wa Yerusalemu ule ukiwa, muda umefika wa kuondoka kwenye huo ukiwa.
Ndiyo Bwana. Amen.
Kwa hiyo Danieli akawa amepata ufahamu na maarifa. Ndio maana ukiendelea kusoma huu mlango mpaka mwishoni unapata kujua ya kwamba Danieli alikuwa amechukua hatua ya kuingia kwenye maombi.
Amina. Amen.
Maombi ya kwanza Danieli aliingia kwenye toba. Na alipoingia kwenye maombi ya toba, Danieli anasema Bwana, kama alivyotabiri mtumishi wa Mungu Yeremia, Danieli anasema Bwana, ninaomba toba na rehema, kwa sababu hatukusikia na kushika amri zako, kwa sababu hatukusikia maelekezo yake.
Amina. Amen. Ndiyo Bwana. Yes. Amen.
Kwa hiyo tunamwona mtumishi wa Mungu na nabii mdogo Danieli anasema Bwana, hatukusikia. Na maana Danieli aliuvaa ule uovu wa watu wa Yerusalemu.
Amen.
Lakini tunaona kwa sababu Danieli alikuwa amepata ufahamu wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akampa ufahamu wa kwamba nyakati na majira zimefika, hali taifa linatakiwa liondoka, akamwinua mtu wake.
Ndiyo Bwana. Amina.
Na kama nilivyosema kwamba shetani anapotaka kupitisha kitu ni lazima ainue mtu ambaye yuko upande wa kwake apitishe vitu vya kwake.
Amen. Amen.
Na Mungu anapotaka kupitisha kitu cha kwake lazima ainue mtu wa kwake. Kwa hiyo tunaona nyakati hizi na majira haya Daniel alipata kujitambua na akapata kujua kwamba ule wakati wa ukiwa, ule muda wa hili taifa kukaa kwenye ukiwa, huo muda umeshapita.
Amina. Amina. Yes.
Kwa hiyo Daniel aliingia kwenye maombi ya toba na rehema.
Amen.
Alivyoingia kwenye maombi ya toba na rehema, ule uovu wa wale watu au uovu wa Israeli Danieli aliuvaa yeye, akawa sehemu ya ule uovu, akawa sehemu ya ile dhambi.
Amina. Ndiyo Bwana. Amen.
Anasema Bwana, naomba utusamehe mimi pamoja na wazazi wetu, maana hatukusikia maelekezo yako, maana hatukusikia neno lako, maana hatukutii sauti yako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Ndiyo Bwana.
Tunamwona Danieli kwenye maombi haya amevaa ule uovu, lakini neno la Bwana linasema Danieli baada ya kupata ufahamu akawa amefunga kwa ajili ya dhambi ambayo yeye hakufanya.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Akawa amefunga na kuvaa nguo za majunia kwa sababu yeye ule uovu hakufanya.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa sehemu au uovu ulivyokuwa unatendeka alikuwa kwenye viuno. Neno la Bwana linasema alipofunga akaelekeza uso wake kwa Bwana, akamwambia Bwana, naomba uturehemu mimi pamoja na wazazi wangu tumekutenda dhambi.
Ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Na baada ya kupita kwenye maombi ya toba, tunamwona mtumishi wa Mungu Daniel ya kuishia kwenye toba.
Amina.
Alipokuwa ameomba maombi ya toba, bado akachukua hatua nyingine, akaingia kuomba urejesho wa taifa la Israeli, au akaingia kuomba urejesho wa Israeli.
Amina. Amen. Ndiyo Bwana.
Alivyoingia kuomba urejesho wa Israeli, kwa lugha nyingine, ukiwa ni ile hali ya kutokuzaa, ukiwa ni ile hali ya kutokufanikiwa, ukiwa ni ile hali ya kutokuwa na maelewano na Mungu, ukiwa ni kwamba Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Yerusalemu, na alipokuwa ameondoka, ina maana kwa maombi ya urejesho na baada ya toba ya mtumishi wa Mungu Danieli, tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Danieli akaingia kwenye maombi ya urejesho, kumrejesha Roho Mtakatifu aingie Yerusalemu ili apate kutia uzima kwenye hili taifa, ili apate kurejesha sura ya Israeli, ili apate kurudisha uhai ule wa lile taifa.
Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Saidia Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Amen. Amina. Yes. Amen. Amen.
Naomba mtu wa Mungu nisikilize.
Amina.
Yawezekana wewe ni Danieli wa Mbeya, yawezekana wewe ni Danieli wa kanisa, yawezekana wewe ni Danieli wa huo ukoo, yawezekana wewe ni Danieli wa Tanzania, yawezekana ni mji wa Mbeya ndio Danieli wa taifa la Tanzania.
Amen. Amen. Amina. Amen. Yes.
Lakini Roho wa Bwana kwa sababu ametuacha na ameondoka, ameliacha kanisa.
Ndiyo Bwana.
Watu wa Bwana tumefika mahali hatuelewe.
Ndiyo Bwana.
Ukiwa uliokaa juu ya kanisa ni nyakati za mwisho zinaonyesha.
Amina.
Ukiwa uliokaa ndani ya nchi ya Tanzania ni nyakati za mwisho. Ni Roho wa Bwana anapata kutujulisha ya kwamba yeye ameondoka, ametuacha tuende kwa akili zetu.
Yes. Tukumbushe. Tukumbushe.
Kwa nini ametuacha tuende kwa akili zetu? Neno la Bwana linasema kama ambavyo mtumishi wa Mungu Yeremia alitabiri, na Roho wa ufunuo akawa amejifunua kwa mtumishi wa Mungu Yeremia, anasema taifa hili hawakusikia maelekezo ya Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes.
Kama Kanisa la Tanzania tusivyosikia maelekezo ya
Oh, Jesus Christ.
Ndio Bwana.
Bwana, kama kanisa la Tanzania tunavyoleta ukaidi kwa neno la Bwana, kama taifa
Tukumbuke.
Asante Bwana.
la Tanzania tunavyokaidi sauti ya Bwana,
Roho Mtakatifu, msaada wako,
Turehemu.
na kama watumishi wa Tanzania tunavyokaidi sauti ya Bwana, na
msaada wako. Hey, Yesu.
Turehemu Bwana.
kama taifa la Tanzania tusivyofuata maagizo ya Bwana, tunaona hawa wenzetu, maana taifa la Israeli ilikuwa ni mbegu ya dunia nzima, na
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Amen.
kama hii mbegu ilipata kuachiliwa ukiwa, bado Bwana anawahitaji kina Danieli kwa siku ya leo.
Amina. Amen.
Yawezekana Mbeya ukawa ni Danieli kwa ajili ya Tanzania.
Oh, asante, asante.
Yawezekana ni wewe mtumishi unanisikia jioni ya leo.
Yes.
Asante Bwana, asante Bwana.
Yawezekana wewe ni mtumishi uliyepewa kitu kwa ajili ya kanisa.
Yes.
Kanisa la Mbeya liko mikononi mwako.
Yes.
Oh, thank you, Jesus.
Kanisa la Tanzania liko mikononi mwako.
Thank you, Holy Spirit.
Yes.
Thank you, Lord.
Yawezekana umepewa huo mtaa uweze kuomba kwa ajili ya huo mtaa, ili Bwana wewe utakavyofunga ukaomba, ukajipaka majivu kwa ajili ya huo mtaa, ukajipaka majivu kwa ajili ya hilo kanisa, ukavaa mavazi ya majunia kwa ajili ya huo mkoa, ukavaa mavazi ya majunia kwa ajili ya huo ukoo, ili huo ukoo uweze kuondoka kwenye ukiwa wa umaskini, uweze kuondoka kwenye magonjwa ya kufanana fanana, uweze kuondoka kwenye vifungo vya magonjwa, uweze kuondoka kwenye kimo kile cha elimu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen. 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 Yes. Bwana atarudi. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen.
Maana zipo koo zingine wanaishia kidato cha 4, na zipo koo zingine zinaishia kidato cha 3, na zipo koo zingine zinaishia darasa la 7.
Yes. Ndio Bwana.
Na ukiangalia ukiwa umekaa hapo, na kama umekaa hapo, wanahitajika kina Danieli waweze kuinuka ili wapate kuomba kwa ajili ya hiyo familia.
Ndio Bwana. Yes. Saidie Bwana. Ndio Bwana.
Yawezekana ni wewe ndugu unanisikia jioni ya leo, yawezekana ni wewe mchungaji umepewa hilo kanisa ili uweze kupokea package ya kimungu pitisha kwenye kanisa, ili
Amen. Amen. Amina.
Amen, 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 amen.
kanisa la Bwana liweze kuinuka liishi tena, ili kanisa la Bwana liweze inuka litembee tena, ili kanisa la Bwana liweze kusimama
Amen. Amina. Yes.
Oh, kwa jina la Yesu.
liende tena, liweze kutembea kwenye mapenzi ya Bwana.
Amen.
Ndio Bwana.
Roho wa Bwana akajifunua kwa Danieli ya kwamba wakati umefika wa kuondoka ili taifa kwenye ukiwa, lakini walikuwepo hakuna watu wa kuomba kwa ajili ya ili taifa.
Yes. Ndio Bwana. Amina.
Ninaposema hakuna watu ambao walikuwa tayari kuomba, tunamwona mtumishi wa Danieli huyu alipata ufahamu, na alipokuwa amepata ufahamu, neno la Bwana linasema ule ufahamu ukampeleka kwenye maombi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Sijajua wewe unayenisikiliza mtumishi jioni ya leo, sijajua mwombaji unayenisikiliza jioni ya leo, sijajua babu unayenisikiliza jioni ya leo, sijajua mama unayenisikiliza jioni ya leo, sijajua ufahamu wa kuongoza hiyo familia, sijajua ufahamu wa kuliongoza hilo kanisa, sijajua uwezo wa kuongoza wa ukoo, sijajua wewe uwezo wa kufanya hiyo kazi unayofanya unaipata wapi?
Amen. Amen. Uko kwenye nafasi gani? Yes. Amen. Amina. Yes. Yes.
Maana neno la Bwana linasema Daniel alipata ufahamu, alipata uwezo wa maombi kwa kusoma neno la Bwana.
Ndio Bwana. Yes. Amen.
Neno la Bwana lilimpa ufahamu, neno la Bwana lilimpa maarifa, neno la Bwana lilimpa hatua nini afanye.
Amina. Amina. Amen.
Na tunaona Daniel ya kuishia pale. Neno la Bwana
Ndio Bwana.
Jesus Christ.
linasema akafunga kaomba, na baada ya kuomba Bwana akainua kina Koreshi,
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Amen.
akatia roho ya kwake ndani ya kina Koreshi,
Amen.
Amen.
akainua kina Ezra kwa ajili ya Yerusalemu,
Amen.
Amen.
akainua kina Nehemia kwa ajili ya Yerusalemu.
Amen.
Hawa walisimama wakapajenga mahali palipoharibika, lakini
Amen. Amina.
Amen.
tunamwona aliyekaa kwenye uso wa Bwana, ili Bwana inue roho za kina Koreshi, ili Bwana atie mafuta kwa kina Koreshi, ili Bwana achilie ufahamu kwa kina Koreshi.
Ndio Bwana. Amina. Amen. Amen.
Huyu Daniel alikaa kwenye uso wa Bwana. Neno la Bwana linasema alifunga siku 21.
Ndio Bwana.
Amen.
Sijajua wewe kwa ajili ya hiyo familia ambayo inakutana na umaskini wa kutisha,
Amina.
Oh, nena Bwana.
inayokutana na magonjwa ya kutisha, inayokutana na vifungo vya kutisha, inayokutana na ukiwa wa
Saidie Bwana. Yes.
Isaya.
kutosha, unapita wapi?
Kumbuke.
Unapata wapi ufahamu?
Yes. Kumbuke.
Unapata wapi maarifa? Ndugu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unapata wapi maarifa?
Amina.
Unapata wapi ufahamu? Unapata wapi maombi?
Rejea kwa Bwana.
Maana maombi ni neno la Bwana.
Yes.
Maana maombi ni neno la Bwana.
Amen.
Ndio Bwana.
Maana ufahamu unatoka kwenye neno. Maana maarifa inatoka kwenye neno.
Amen. Amen.
Tunaona huyu Daniel baada ya kufunga, Mungu alienda kuinua kina Koreshi.
Amina.
Sijajua wewe ukoo huo uko mikononi mwako, na hiyo familia iko mikononi mwako, na hilo kanisa liko mikononi mwako, na hii Mbeya iko mikononi
Amina. Ndio Bwana. Amen.
Asante Bwana.
Yes.
mwako, na Tanzania iko mikononi mwako.
Asante jemedari wa
Yes.
Yamkini Tanzania inapita kwenye wakati mgumu kwa ajili yako.
Asante Jehova. Asante Bwana. Asante Bwana.
Yamkini wapo kina Daniel ambao
Oh,
Yes.
hawajapata ufahamu.
asante Bwana.
Yamkini wewe ni Daniel wa mkoa, yamkini
Misaada yako Bwana.
Ndio Bwana.
wewe ni Daniel wa wilaya, yamkini wewe ni Daniel wa Mbeya, yamkini wewe ni Daniel kwa ajili Ya hiyo familia.
Amen. Amen.
Amina.
Hata watu wanapoleta mashida zao kwao, wewe umepata kuwa na maswali kwamba kwa nini wanaleta shida.
Yes. Ndio Bwana.
Nataka nikwambie jioni ya leo na siku ya leo, inuka ukaishi tena, inuka ukaombe tena, inuka ukafunge tena, inuka ukataka uso wa Bwana, kwa sababu wewe ni kivuko kwa ajili ya Mbeya, kwa ajili ya kanisa la Mbeya, kwa ajili ya watumishi wa Tanzania, kwa ajili ya watumishi wa Mbeya, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, maana nchi imefika mahali na meza damu za watu.
Amina. Amen. Bwana ana haja na wewe. Ndio Bwana. Yesu. Amen. Omba. Omba binti. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Ninajua wapo kina Danieli waliotakiwa waombe kwa ajili ya nchi, lakini hawajakaa kwenye nafasi zao.
Ndio Bwana. Sijaona.
Ninajua watu wanapita kwenye changamoto ngumu.
Yes.
Wapo kina Danieli Mungu aliowainua ili wapate kuomba kwa ajili ya hao watu, lakini hawa watu wamefika mahali hawajapata ufahamu.
Amen. Amina.
Hawa watu hawajakaa kwenye nafasi zao.
Amen.
Hawa watu hawajajua wao ni akina nani, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alipata kujua ya kwamba mimi Danieli, kazi niliyoletwa duniani ya kwamba inatakiwa nilitoe hili taifa kwenye mikono ya ukiwa.
Amen. Amina. Amen.
Danieli akafunga kaomba, na ndivyo ambavyo mtumishi wa Bwana, huo ukiwa unaendelea kwenye kanisa, huo ukiwa unaendelea kwenye taifa, huo ukiwa unaendelea kwenye nchi, huo ukiwa unaendelea kwenye huduma, huo ukiwa unaendelea kwenye ukoo wako.
Amen. Amen. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Saidie Bwana. Saidie Bwana.
Wewe ni Danieli wa huo ukoo, wewe una majibu yao, wewe ni daraja lao, wewe ni kivuko chao.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Inuka, inuka, ombe, ukafunge kwa ajili ya hili taifa, ili Bwana utakapofunga atasikia maombi yako kama alivyosikia kwa Danieli.
Amen. Amina. Yes. Ndio Bwana. Amen.
Na alivyosikia maombi ya Danieli, tunaona Mungu alienda kuinua kina Koreshi, akatia roho yake ya ufunuo kwa kina Koreshi, akaenda kuinua kina Ezra, akaenda kuinua kina Yeremia.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Bado Bwana aliyetenda nyakati zile ni yule yule. Hata sasa nahitaji waona kina Danieli watakaovaa mavazi yao waweze kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ndoa zilizoharibiwa, kwa ajili ya vijana walioishia njiani maono yao, kwa ajili ya vijana walioharibiwa mahusiano yao, kwa ajili ya ndoa zinazosumbua.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Amen. Ndio Bwana. Amen.
Maana ndoa imekuwa jehanamu ndogo,
Asante Bwana Yesu kwa ajili yao.
Amina.
maana watoto imekuwa jehanamu ndogo.
Asante Bwana.
Yes.
Wazazi wanalia kwa ajili ya watoto, watoto wanalia kwa ajili ya wazazi, wachungaji
Asante Bwana Yesu.
Kumbuke Bwana.
wanalia kwa ajili ya kanisa, kanisa linalia kwa ajili ya wachungaji wao.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Lakini bado nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba wanahitajika kina Danieli waweze kupomoka, kanisa liondoke kwenye ukiwa, kanisa liondoke kwenye kiburi, kanisa liondoke kwenye majivuno, kanisa liondoke kwenye mazoea, kanisa liondoke kwenye michanganyo, ili Bwana apate kuachilia kichwa ndani yake kwa ajili ya kanisa la nyakati za mwisho.
Kumbuke. Ndio Bwana. Amen. Amina. Yes. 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 Amina. Amen.
Ninakushauri jioni ya leo, mama yangu uliye mwombaji, inuka uombe.
Amina.
Oh, kama Danieli alivyoomba.
Amen.
Mama yangu
Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
uliye mwombaji, funga uombe kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya uchaguzi.
Rudi kwa Bwana. Ndiyo, kwa ajili ya taifa. Amen. Amen.
Haitakiwi
Jina la Yesu
Ndiyo Bwana.
tushindane kwa hoja, inatakiwa tumwite
Yeseke
Saidie
Bwana
bosaka bababasi.
Bwana.
ashuke kwa ajili ya taifa la Tanzania,
Asante Bwana Yesu,
Saidie Bwana.
ili afanye jambo kwa ajili ya Tanzania,
ni saa yako, ni saa ya Bwana.
Geuza nchi yetu.
ili apite inua kina Koreshi, ainua kina Nehemia kwa ajili ya Tanzania.
Amen. Amen. Yes.
Kwa ajili ya taifa, ni saa yako kwa ajili ya
Unamhitaji Mungu wewe uombe.
Yes.
watu.
Mungu anakutaka wewe ufunge.
Yako kamili.
Yes.
Mungu anakutaka wewe uombe.
Asante Bwana Yesu.
Mungu anakutaka wewe upomoshe uso.
Yes. Yes.
Wewe utakapoomba, Mungu atainua kina Koreshi kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya vipawa, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya tabia ambazo zinashuka na kila kunapokucha zinazaliwa tabia chafu.
Amen. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Hizi ni nyakati za mwisho.
Amen.
Kanisa inatakiwa tutoke kwenye mazoea.
Amen.
Daniel alipoomba Bwana alifanya, na baada ya Bwana kufanya kainua watu ambao walikaa kwenye hizo nafasi, na ninajua Bwana anaenda kuinua.
Amina. Amen. Ndio Bwana.
Oh, anaenda kuinua wenyekiti wa mitaa, anaenda kuinua wabunge,
Amen. Amina. Amen.
Katika jina la Yesu wa
anaenda kuinua mawaziri, anaenda
Yes.
Nazareti, kwa jina la Yesu wa Bwana.
kuinua marais, anaenda
Yes.
Oh, kwa jina la
Inua Bwana.
kurejesha uso wa Tanzania, anaenda kurejesha
Yesu, kwa jina la Yesu,
Ndio Bwana.
amani ya Tanzania, anaenda kurejesha, maana muda
kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Ndio Bwana.
umekwisha wa kukaa kwenye ukiwa, wa kukaa kwenye mapigano
Amen. Amen.
Ndio.
ya kupigana vita.
Amen. Yes.
Amen.
Muda umeisha na nyakati zinaonyesha kama neno la
Yes. Ni saa yako.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, ainuliwe
Bwana linavyosema kwenye
Ni saa yako.
Bwana.
Kumbukumbu la Torati ile 2:2, anasema msawaambie wana wa Israeli walivyozunguka kwenye milima hii ya tosha.
Ndio Bwana. Yatosha.
Tanzania tulivyozunguka kwenye dhambi ya tosha, tumemwaga damu ya tosha, tumejeruhi ya tosha,
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu,
Amen.
tumeua ya tosha.
Ndio
Leo ni
kwa jina la Yesu,
Bwana.
wakati wa kugeuka, tumgeukie Bwana.
kwa jina la Yesu.
Ni wakati
Geuka.
Kwa mambo
wa toba, tumtubie Bwana.
Geuka Tanzania. Ndio Bwana.
Ni wakati wa mabadiliko, tuweze kugeuka kwa ajili ya Tanzania ili Bwana arejeshe sura ya Tanzania.
Ndio Bwana. Yes. Remo. Remo.
Maana aliweka Tanzania ni kisiwa cha amani, aliweka Tanzania ni makimbilio.
Ndio Bwana.
Bwana yuko tayari.
Amen.
Oh, ili mradi akina Danieli wamefunga, kina Danieli wameomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya uchaguzi wa Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, ili Bwana inua kina Koreshi wasimame mahali pake, ili Bwana achilie package kwa kina Koreshi.
Amina. Yes. Ndio Bwana. Amen. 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 Yes. Rehemu Amina.
Oh, inatakiwa kina Danieli waombe, natakiwa kina Danieli wafunge, natakiwa kina Danieli wakesha, natakiwa kina Danieli wavae mavazi.
Amen. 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 Amen.
Watumishi wa Bwana, tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Tumwambie Bwana, tulivyozunguka milima hii, tulivyopigana yatosha.
Ndio Bwana. Yes.
Oh, tulivyokosa amani yatosha. Na Mungu alituweka Tanzania, tumwabudu Mungu katika
Ndio Bwana.
Damu ya Yesu
nchi ya Tanzania.
Katika
wa Nazareti, katika jina la
Hebu
jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, kwa
twende mbele za Bwana kama Daniel
Katika jina la Yesu
mamlaka ya jina la
alivyoenda.
Kristo wa Nazareti aliye
Yesu, katika
Baba, katika jina la Yesu
hai.
jina la Yesu wa Nazareti.
Kristo wa Nazareti
Tuko chini ya wingu lako, tuko chini ya
Oh Jesus
uliye hai,
dari, tuko mahali hapa
Christ, katika damu ya Yesu.
wewe ni Mungu uliye hai.
Redio Baraka. Wewe niko ambaye ni
Asante Bwana, asante Bwana Yesu,
Tunasimama kama Daniel alivyosimama
wewe ni Jehova
ni wakati wako Bwana,
kwa ajili ya taifa la
Baba, ni saa
niko
Israeli,
yako, ni wakati wako.
mbele zako e Bwana, kama neno
nasi kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ninashuka kwa ajili ya
Bwana,
lilivyosema, nasi Mungu tunaomba
nchi yangu ya Tanzania,
ninaomba toba
mafuta yale
ninashuka kwa ajili ya taifa la Tanzania,
kwa ajili ya nchi ya Tanzania, nchi ya
yaliyoshuka kwa ajili ya mtumishi wako. Nami Bwana
ninashuka kwa ajili ya kanisa la
Tanzania iliyobeba
nimesimama e Bwana
Tanzania.
kanisa lako,
Najua jinsi
kama kuhani wako Jehova Nisi,
nchi ya Tanzania iliyobeba watumishi wako,
tulivyokuchukiza, najua jinsi
tumesimama kama nabii wako,
nasi tumesimama
nchi
nabii wako Danieli
kama makuhani saa hii
imemwagika dhambi,
aliposimama, nami nimesimama
Bwana, tunaomba
imemwaga damu zisizokuwa na
kwa ajili ya taifa,
toba na rehema,
hatia.
nami ninasimama
Ninaomba
tunaomba
kwa ajili ya nyumba
toba, rehemu
toba na rehema e Bwana,
zao, nami nimesimama kwa
nchi yangu, rehemu
kwa ajili ya Tanzania,
ajili ya Mbeya.
nchi yangu.
Wakati wa Bwana
kwa ajili ya Tanzania, kwa
Ninatubu kwa ajili ya
ninatamka sasa
ajili ya kanisa,
Tanzania,
lile ambalo
kwa ajili ya mikoa e
ninatubu kwa ajili ya kanisa.
limeharibika, e Bwana,
Bwana,
Hatukuomba,
ninaachilia nguvu ya
katika jina la Yesu
tulilala,
matengenezo katika jina la
Kristo wa
hatimaye damu zisizokuwa na
Yesu wa Nazareti.
Nazareti aliye hai,
hatia
Nguvu ya
tunaachilia damu
zikamwagwa kwa ajili ya nchi yangu.
matengenezo sasa, nguvu ya
yako
Naomba
matengenezo
ipite kwenye
toba,
sasa,
mikoa,
naomba
nguvu ya
ipite kwenye mikoa,
uturehemu, naomba
matengenezo sasa.
iachilie
Ni saa ya
uturehemu, naomba
amani kwa jina la
matengenezo. Mahali
uturehemu, maana ni
Yesu Kristo.
palipobomoka,
Naomba
saa yako Bwana
ninaachilia neema ya Bwana,
utembee, utembee,
unapokwenda kuhudumia nchi ya
ninaachilia neema ya Bwana,
utembee Bwana,
Tanzania.
ninaachilia neema ya Bwana,
utembee,
Naomba uturehemu,
ninaachilia neema ya Bwana.
tembea ndio Roho
samehe,
Roho ya giza, roho
kwa ajili ya
takasa nchi yangu,
ya shetani,
Tanzania, roho ya
takasa nchi yangu,
roho ya kumwaga damu
ukiwa ulioachiliwa Tanzania,
takasa nchi yangu. Natubu
inayotenda kazi,
roho ya
kwa ajili ya Tanzania,
ewe shetani, roho
mauti kwa damu
natubu kwa ajili ya taifa,
wa giza,
ya Yesu, kwa
natubu kwa ajili ya
ewe roho ya
damu ya
kanisa,
mpinga Kristo unayetenda
Yesu Kristo,
natubu kwa ajili ya
kazi,
naachilia damu yako
watumishi wako walipoona
umewaingia watu kwa ajili ya
ipite kwenye ardhi,
haya hawakurudi
kuharibu kanisa. Leo nimesimama
nakomesha ndio, nakomesha,
kuomba kama Danieli alivyorudi
kama Danieli alivyosimama.
nakomesha roho
Baada ya kusoma
kutubia kwa ajili ya nchi,
ya kumwaga damu, damu
habari za Danieli
kutubia kwa ajili ya
ndiyo Bwana
leo, nami nimesimama,
uovu wa nchi yake.
ardhi
nami
Nami
iliyogeuka, oh,
nimesimama leo, nami
ninatubu kwa ajili ya nchi ya Tanzania,
ikasimama upande wa adui kwa ajili ya
nimesimama leo kama Bwana
ninatubu kwa ajili ya
kutupa
alivyosema.
taifa,
hizo damu
Danieli
ninatubu kwa
Bwana, kwa
alipata maarifa,
ajili ya kanisa
damu ya Yesu, kwa damu ya
nami kwa neno la
ambalo
Yesu,
Danieli
tulinyamaza
naachilia damu,
nimepata maarifa
tukaomba. Ni mimi
naachilia damu,
ya kwamba kuna
sikuomba, ni
naachilia damu
mahali kanisa
mchungaji hakuomba,
ipite hiyo damu yako,
limeangamia,
haijalishi
ipite,
Israeli imeharibika,
akikaa kwenye nafasi.
ipite kwenye mikoa,
Tanzania imeharibika,
Naomba hiyo damu iende
ikomeshe
kwa jina la
sasa,
hizo damu,
Yesu, pamoja
ifute kila
hizo damu,
na mikoa
uhai,
hizo damu,
yake, pamoja
ifute kila
ifute
na mitaa yake.
damu zilizomwaga
roho ya visasi, na
Ndiyo neno ambalo
ambazo zinalia
kila mbinu na kila
ninasema leo, wewe Tanzania,
zinalalamika. Naomba
adui, ndiyo
ewe Tanzania
toba, naomba
kwa damu ya Yesu.
geuka, ewe
toba, hiyo
Chomoka,
Tanzania geuka, ewe
damu iende ikafute
achia, achia
Tanzania geuka, ewe
hiyo alama, ikafute
shetani uliokamata
Tanzania geuka, ewe Tanzania
hiyo halali, kila uovu
nchi ya Tanzania.
geuka.
Oh,
uliopita
Ninaigeuza
kwa ajili ya Tanzania
kasiri, uliosema kwa
Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa
umeachilia mauti, umeachilia
siri ndani ya
mamlaka ya jina la Yesu,
mauaji,
Tanzania, umwagaji wa
ninabadilisha
umeachilia leo,
damu, kafara
Tanzania katika jina la Yesu.
chomoka, toka,
iliyotolewa, ninatuma damu
Kwa damu ya Yesu ninatamka
achia nchi ya Tanzania,
ipite
ufunguzi, natamka
achia, achia,
ipangue ajenda zao,
ufungulivu, natamka
achia, achia,
ipangue ratiba zao,
ufungulivu. Hiyo ndoa
achia, achia nchi ya
ninafuta kila
iliyoharibika kwa sababu ya damu
Tanzania, mikamati ya
kilichonenwa ndani ya nchi ya
iliyomwagika
ajenda
Tanzania, ndani ya
katika jina la Yesu,
oh, kwa ajili ya
kanisa,
ile ajali,
Tanzania, ndio,
ninamwaga damu ya Yesu
roho za mauti,
kwa damu
ipite, ifute,
roho za mauti zinazotenda
kwa damu, kwa damu, kwa
iharibu kila ajenda zao,
kazi kwa dhambi yoyote,
damu
iharibu kila ratiba
leo
leo kwa
zao
nimesimama kwa damu ya Yesu,
damu, ratiba
walizokusudia
kwa damu ya Yesu,
zao, oh, kwa ajili ya
kumwaga damu.
kwa damu ya Yesu,
taifa la
Ninapangua,
ninabatilisha
Tanzania, kwa
ninapangua,
roho za mauti,
ajili ya kanisa, ya taifa,
nashusha ufalme wao,
ninafunga roho za mauti
ya nchi, kwa
ninashusha miungu yao,
ndani ya Tanzania, ninafunga
damu, kwa damu ya Yesu,
ninashusha kila
roho za mauti
kwa damu,
kilichosimama kilicho
katika jina la Yesu,
kwa damu,
kinyume na kusudi lako kwa
kwa damu ya Yesu, ninafunga roho za mauti
ipite, ipite hiyo
jina la Yesu, kwa jina la
kwa jina la Yesu wa
damu, hiyo damu,
Yesu.
Nazareti, kwa damu ya
hiyo
Huo uovu
Yesu wa
damu, kwa damu
uliotendeka
Nazareti, kwa
ya Yesu,
sirini na unaendelea kutendeka,
damu ya Yesu ninafunga roho za mauti katika
kwa damu, kwa damu,
ninapangua, ni
jina la Yesu wa Nazareti,
kwa damu,
ajenda zao, ni madhabahu zao,
kwa damu ya Yesu, roho za mauti,
kwa damu,
ninashusha hizo madhabahu, ninapangua hizo
roho za mauti, roho za mauti.
kwa damu, kwa damu,
madhabahu, ninashusha ufalme
Asante Bwana,
kwa damu ya Yesu,
wao na
asante Bwana Yesu,
kwa damu ya Yesu.
miungu yao kwa jina la Yesu Kristo.
asante Kristo.
Haina nafasi ya kusimama tena ndani ya taifa la Tanzania.
Unayekurudi Bwana, ninakushukuru jemedari wa uzima, uinuliwe Bwana kwa k
Ninahitaji Jina la Yesu.
Muumba mwanadamu, unayejua
Roho ya magonjwa
Kwenye
mishipa imekaeje,
ninaiondosha kwenye familia,
leo
unayejua
magonjwa ya
ipite hiyo damu,
mifupa imekaeje,
kurithi, mateso
ipite hiyo damu,
ni saa
ya kurithi
ipite hiyo damu,
ambao unahitaji
leo ninayaondosha,
ipite hiyo damu,
kuinuka kwa upya.
ninaondosha,
ipite hiyo damu,
Inuka ukaishi,
ninaondosha haya mateso ya kurithi,
ipite kwa
inuka ukaishi,
roho za kurithi,
damu ya Yesu, kwa
magonjwa yakuachie,
kisukari cha kurithi,
damu,
mateso
presha ya
kwa damu,
yakuachie, kisukari
kurithi, katika jina la Yesu
kwa damu,
kuachie, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
upone na iwe hivyo, uwe hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inuka mamangu, kwa damu ya Yesu.
Naomba tumshangilie Bwana kwa imani, tujue Bwana ametenda.
Amen, amen.
Anga
Amen.
Asante Bwana, asante Bwana Yesu,
litasimama upande wa Bwana kwa ajili ya taifa la
Amina.
asante Bwana Yesu.
Tanzania.
Amen.